الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بعد. Tukiendelea na darsa yetu kama hii ya kueleza, bado tuko katika pepa ambao ni pepa 3 ya oral, ambao ni maswali tumekuelezea mwanafunzi mpenzi, ambao tunakuletea ama ambao yanaletwa katika KCSE. Ni maswali ambayo yule examiner huwa anakuuliza. Mtatuombea radhi ama mtatuelea radhi kwa siku tatu nne ilikuwa hatuko hewani, lakini sasa hivi tumerudi hewani, tutaendelea na masomo yetu kama haya. Baadaye kama tulivyosema, tutaendelea na paper 2 na vile vile paper 1. Kwa hivyo ni wewe mwanafunzi uwe makini sana kila tunachokieleza, uwe uko macho na zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hivyo kitabu hiki mbele yenu mnachokiona, Arabic KCSE Oral Exam Questions with Answers, ambao kwa Kiarabu nasema Asilatul Ikhtibarat Ash-Shafawiyya mal Ajwiba. Ni kitabu ambao kimeundwa kwa mfumo wa maswali, swali na jawabu liko ndani, swali jawabu. Kwa hivyo ni wewe mwanafunzi, ni wewe ambao mwenye hamu ya kupisa au kupata na kupasi somo la Arabic, uwe na bidii zaidi na zaidi na zaidi. Tulikomea katika swali la 60, hapo ndo tumekomea swali la 60. Kwa hivyo swali letu la 60 laeleza kama hivi. Tulikomea katika ma muhimmatu as-safar, ma muhimmatu as-safar, umuhimu wa safari, tukaeleza kazi yake ni gani. Na leo tuingia katika swali la 61, swali la 61, swali la 61. Mal farqu baina al-bahr wan nahar, mal farqu baina al-bahri wan nahar, mal farqu baina al-bahri wan nahar, tofauti baina ya bahari ya sea wan nahar na mto river. Mal farqu baina an-nahar, tofauti ya sea ambao ni bahari na an-nahar ambao ni river ambao kwa Kiswahili unasema ni mto, tofauti yake ni gani? Albahru ma'uhu milhun, albahru ma'uhu milhun, bahari maji yake ni chumvi. Albahru ma'uhu milhun, bahari maji yake ni chumvi. Wanahru ma'uhu adbun, na vile vile mto maji yake ni tamu. Ukionja maji ya bahari utaona yako chumvi, lakini ukionja maji ya mto utaona bado yako tamu. Ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam, swali la 62, idha kunta saihan fi Kenya, kama uko ni mtalii Kenya. Idha kunta saihan fi Kenya, ukiwa ni mtalii Kenya, mal amakin, mahali gani tufadhilu ziyaraha, mahali gani unafadhilisha kutembelea zaidi. Mal amakin ni mahali gani allati tufaddil ziyaraha, ambao fadhilisha kutembea zaidi. Mimi nikakuandikia al amakin siyaiha raqiya mithlu Mombasa au mathalan Mombasa, mathalan Mombasa. Al amakin asiyahia arraqiya, mahali ambapo kwa utalii ambao kunapendeza na kuvutia, mfano mathalan Mombasa. Kama mfano Mombasa, watu mahali upenda kwa watu upenda kutembea Mombasa wakenda. Wal mathafu alqaumi Nairobi, kama mfano wa zile park, mbuga za wanyama zile kama Nairobi pale. Ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam, swali la 63, idha zurta al-mathaf al-watani fi Kenya, ukizuru mbuga ya wanyama ya Kenya ile nchini Kenya, madha yumkin an tara, kitu gani unaweza kuona? Madha yumkin an tara, kitu gani unaweza kuona? Mimi nikakuandikia anwaa al-hayawanat mukhtalifa. Jambo la kwanza, unaona wanyama mbalimbali, utamuona simba, umuone ndovu, umuone nani. Anwa'ul asmak, sampuli za wanyama mbalimbali. Ajsamul hayawanat almujammida, vile vile unaweza kuona mili ya wanyama iliyokauka, wanyama wamekufa. Athaabin, unaweza kuona vile vile manyoka. Aladawati alqadima, vile vile unaweza kuona vitu vya zamani, wa ghairiha, na mfano wake. Kwa hivyo kutembelea katika Mathafu alqaumi au Mathafu alwatani utaona vizuri kabisa vitu kama hivyo, utaona wanyama mbalimbali, utaona samaki, utaona vile vile nyoka na wengineo. Naam, swali la 44, 64, swali la 64. Udhkur thalatha min alhayawanat albarriya alalifa alghaba walbahriya. Udhkur thalatha min alhayawanat, taja wanyama watatu albarriya, wa nchi kavu, alalifa, wale ambao wanalewa, alghaba, wa porini, albahriya, wa baharini. Alalifa, tumeanza na alalifa, wale ambao wanalewa wale kama domestic animal wale. Tuko na nini? Alkhuruf, tuko na kondoo. Alkhuruf, tuko na kondoo.
Alghanam, tuko na mbuzi. Albaqar, tuko na ng'ombe. Alhimaru, tuko na punda. Hao ni wanyama ambao wako na watu mjini kabisa. Kakuandikia ala hasabi ijabati talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Naam, alhayanat alwahshiyya. Alhayanat alwahshiyya ni wale wanyama ambao ni wakali wa maporini wale. Tuko na nani? Alasad, simba. Aljamus, nyati. Alqirdu, nyani. Hao ni wakali kabisa. Ala hasabi ijabati at-talib, vile mwanafunzi atakavyojibu. Vile vile alhayawanat albarriya, wanyama wa nchi kavu. Indana alkalb, tuko na mbwa. Alhisan, tuko na farasi. Alhimar, tuko na punda. Vile utakavyojibu mwenyewe kama mwanafunzi. Alhayawanat ambao albahriya, alhayawanat albahriya, tuko na alhut, nyangumi. Tuko na nyangumi, alhut, nyangumi, dolphin. Tuko na atimsah na vile vile tuko na mamba, atimsah, mamba. Naam, swali la 65, swali la 65, swali la 65. Udhkur thalathan min anwa' at-tuyur, udhkur thalathan min anwa' at-tuyur, taja ndege sampuli tatu, taja sampuli tatu ya ndege. Nikakwambia kwanza alhamama, njiwa, sote tunamjua njiwa. Alusfur, ndege yule mdogo kabisa, kuna ndege inaitwa alusfur. Albatatu, bata. Kwa hivyo hao ni sampuli ya ndege. Kwa hivyo ukiulizwa katika exam, yule exam na akikuuliza udhkur thalathan min anwa' tuyur, nasema alhamamatu, njiwa, alusfur, yule ndege mdogo, albatatu, bata. Na si lazima iwe ni tatu, waweza kuuliza labda taja sampuli 4, 5, 6, 1. Kwa hivyo hii nakupatia tu kama mwanafunzi uweze kuelewa ni vitu gani vinaendelea. Naam. Swali la 66, swali la 66. Madha yujadu fil matar? Madha yujadu fil matar? Kuna nini airport? Madha yujadu fil matar? Kuna nini airport? Matar ni airport, ule uwanja wa ndege inaitwa al matar kwa Kiarabu, airport. Kuna nini airport? Mimi nikakuandikia yujadu anwa'an mukhtalifa min at-tayrat. Jambo la kwanza, yujadu anwa'an mukhtalifatin min at-tayrat, kuna ndege za sampuli mbalimbali. Ni hivyo, ukienda airport utaona ndege sampuli mbalimbali. Kuna vile vile telefoni, kuna simu pale zatumika airport. Kuna alfanadiq, kuna hoteli zapatikana airport. Kwa hivyo wewe ndo una nini? Wewe ndo unajibu mwanafunzi. Kwa hivyo kuulizwa kuna nini airport, utasema kuna anwaa mukhtalifa min at-tayrat, kuna sampuli mbalimbali za ndege, kuna telefoni, kuna simu pale zatumika, kuna alfanadiq, kuna vile vile hoteli. Naam, swali la 67, swali la 67. Udhkur anwa' almatarat, udhkur anwa' almatarat, taja sampuli za airport. Udhkur anwa' almatarat, taja sampuli za airport. Mimi nikakuandikia mataru alaskari wal jeshi, kuna airport ya jeshi peke yake, ya mapolisi peke yake. Kuna matar ashakhsi, kuna airport ya mtu binafsi, kama hawa viongozi mara nyingi za mtu binafsi. Kwa hii ni airport yake, uwanja wa ndege ni wake binafsi. Kuna matwar alwatani, kuna airport za nchini. Kuna matwar ad-dawli, kuna airport vile vile za dola za kimataifa. Kwa hivyo kuna matwar alwatani, kuna airport za nchini, kuna matwar al-dawli, kuna vile vile airport za dola mbalimbali. Ndege zikitua, ndege fulani zikija za nchi nyingine zatua mahali fulani. Ndege hii, uwanja huu wa ndege ni wa nchini peke yake. Kwa hivyo kuna airport tofauti. Naam. Ma muhimmatu ash-shabakat al-ijtimaiya, ma muhimmatu ash-shabakat al-ijtimaiya, ma salbiyatiha. Ma muhimmatu ash-shabakat al-ijtimaiya, ni upi muhimu wa social media? Social media, eh? Ni upi muhimu? Ma muhimmatu, ni upi muhimu ash-shabakat al-ijtimaiya, social media, eh? Kama WhatsApp vile, Facebook, Twitter na nyinginezo. Ma salbiyatiha, ni ipi disadvantage yake? Mwanzo naelezea advantage yake, umuhimu wake, na vile vile salbiyatiha, disadvantage yake unaielezea ni gani? Naam, tuqawi alaqat baina an-nas min khilal ittisal. Katika advantage yake, tuqawi alaqat, inafanya mafungamano na kuwa na nguvu, baina an-nas, baina watu wa kwao, min khilal al-ittisal, kupitia yale mawasiliano. Kwa hivyo ukiwasiliana na mtu kwa njia ya WhatsApp tayari pale mawasiliano na nguvu. Ukiwasiliana na mtu kwa njia ya Facebook tayari pale mawasiliano yanapata nguvu. Vile vile jambo lingine, tunashiru al-akhbar al-alamiyya wal mahalliyya. Tunashiru al-akhbar, yaeneza news. Pata mambo fulani ya juu umesikia pale ukiingia Facebook, umesikia ukiingia WhatsApp.
Ala alamia za nchini, wal mahalia na vile vile za nje. Kwa hivyo alalamia za nje ya nchi, wal mahalia na za nchini. Ndio pale nikakuandika mimi ala hasabi ijabati at-talib, kutokamana na vile mwanafunzi utakavyojibu mwenyewe. Lakini hii nimekupatia kama hint ndio uweze kukusaidia. Naam, ama salbiyatiha, ama disadvantage yake. Disadvantage yake ni gani ya social media? Fahiya yuaddi ila alfitan, jambo la kwanza napelekea kuingia watu katika fitna, pengine watu watukanana kule, watu watusiana, waambiana maneno mabaya mabaya. Ya pili vile vile yuaddi ila tadhi'a alwaqti, jambo la pili vile vile yachangia katika kupoteza wakati. Utaona watu wengi wapoteza wakati wao katika social media. Utapata mtu ameingia katika social media hata anajisahau kabisa. Kwa hivyo hiyo ni salbiyat, hiyo ni disadvantage. Kwa hivyo advantage ni hiyo ambayo tumeeleza na disadvantage ni hiyo. Kwa hivyo ni wewe mwanafunzi kufanya bidii, kuwa makini, kuwa imara, kusoma na kutwalii hizi ambazo tumekuandikia na kukueleza. Naam, swala la 69. Udhkur thalatha min almukhaddarat wama adraruha. Udhkur thalathan min almukhaddarat, taja mukhaddarat, ulevi wa aina tatu. Mukhaddarati ni ulevi. Taja ulevi wa aina tatu, wama adraruha, na ni yapi madhara yake. Kwa hivyo unataja mwanzo ulevi aina tatu, kisha unatuambia madhara yake ni gani. Naam, ma adraruha, madhara yake ni gani? Mimi nimekutajia kwanza khamru, kama pombe. Pombe ni ulevi. Hashish, bangi. Cocaine, sijarati, hizi sigara pia hizi za athiri pia. Kwa hivyo hizo nimekutajia aina nne mimi, lakini unaweza taja mwenyewe ukitaka ni tatu, ni nne, tegemea vile examiner anavyokuuliza mwenyewe kama mwanafunzi. Kikuuliza moja taja moja, kikuuliza mbili taja mbili, kikuuliza tatu taja tatu. Kwa hivyo khamr, pombe, hashish, bangi, cocaine ni hivyo hivyo Kiarabu, sijarati ambao ni zile sigara. Wama adraruha, madhara yake ni gani hizi vitu, hizi mukhaddarati, huu ulevi, madhara yake ni gani? Tusema fahiya kathiratun, madhara yake ni mengi sana. Ya kwanza tadmiru alkabada wal maidda, inaharibu yale maini, anaharibu maini wal maidda, na zile tumbo ambazo ziko ndani zaharibu kabisa, kama sigara zaharibu kabisa, kama bangi zaathiri. Vile vile tadmiru aria wal asnan, zinaharibu nini? Lungs, yale mapafu. Tadmiru aria wal asnan, zaharibu mapafu na vile vile asnan ni meno. Utapata yule mtumaji sigara ukiangalia meno yake vile yalivyo, ama yule mlaji marungi ukiangalia meno yake vile yalivyo, utaona meno yameharibika. Vile vile tuaddi ila idman, vile vile inapelekea kupoteza akili. Ni wangapi leo wametumia ulevi akili zao zimeenda. Vile vile tulidu al-akhlaqa sayya, vile vile yachangia ama yazalisha tabia mbaya, sababu si akili zako. Umetumia bangi huna akili, umetumia pombe huna akili. Sasa unakuwa na tabia ambayo si nzuri, tabia ambayo ni mbovu. Shanga kuandikia ala hasabi ijabati at-talib, kutokamana na vile mwanafunzi atakavyojibu. Kwa hivyo hizi lazima kwa mwanafunzi uwe makini sana, uzipitie. Ni maswali yameundwa kabisa kwa njia ambao ya maridadi, kwa njia ambayo utakufanya mwanafunzi ukisoma kisawasawa, ukipitia kisawasawa vizuri, basi yule examiner hakuna swali isipokuwa ataliingiza ndani ya hiki kitabu ambacho nimekuundia, kitabu hiki cha oral. Kwa hivyo ni wewe kufanya bidii kupata hiki kitabu, ni wewe kufanya bidii kusoma haya ambayo tunaeleza tuweka online, ili mambo kama haya yasikupite, ili oral kama hii na pepa nyingine kama tumesema tutazielezea, uweze kufaulu vizuri katika somo hili la Arabic, uwe mtu wa kueleweka, ama hii Arabic iwe ni booster kwako, imekuboost kukusaidia kupata grade nzuri ama grade ile ambayo ulikuwa tarajia ufikie. Kwa hivyo kama tulivyosema, kila siku itakuwa tutachukua maswali kumi kumi, kila siku maswali kumi kumi, na leo tumefikia katika swali la 70. Hilo ndo tutaendelea, ambao ma ahamiyatul libas, muhimu wa mavazi. Hiyo tutaendelea kesho biidhnillahi taala. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, ndugu ambaye wafuatilia kipindi chetu, tukwambia tena na kukumbusha, usiache kutufuatilia, usiache kusubscribe, usiache kulike, usiache kushare, usiache kucomment na marafiki zako, ushare na marafiki zako ili nao pia wafaidike, kama wengine tumeona wamefanya hivyo. Kwa hivyo nao pia fanya hivyo hivyo, mwenzako, mwanafunzi mwenzako pia afaidike na yeye, labda pengine hapati maswali kama haya, pengine labda pale shule ambayo yuko labda.